Jiwe la Uswazi.
Sabara, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Mimi jina langu ni K Mziwanda. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Hizi ndo harakati zetu na maisha yetu, mishemishe tunavyoamka, tunajua nini tunafanya na tunajua jioni nini tunakipata, kwa sababu ni maisha yetu na ndivyo tunavyoishi. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Leo niko maeneo ya Kigamboni bwana, nimekuja kupiga story na moja kati ya mwanakaka ambaye bwana yeye amekuwa ni gumzo katika mtaa, lakini gumzo pia kwa baadhi ya watu ambao wanaishi nao. Huyu kaka bwana yeye anakula mchanga. Kama wewe unavyokula chakula, basi yeye ndivyo anavyokula mchanga. Lakini kabla sijakwenda sehemu ambayo anapatikana muhusika, nitapita kitaa kwenda kupiga story na wanangu. Wao waniambie kwanza wana maoni gani kuhusiana na hili, alafu tutakwenda kumshuhudia huyo muhusika ambaye anakula mchanga. Yes, bana, kabla sijafika eneo husika ama mahali husika ambako nakwenda kupiga story na binadamu ambaye bwana yeye anakula mchanga. Mimi nikaona sio kesi, kwa nini nisipitie kwanza maskani kitaa nizungumze na wanangu? Wao walishia kuona binadamu ambaye anakula mchanga. Yaani kama wewe unavyokula ubwabwa, basi yeye anakula mchanga. Kwa hiyo mimi nikaona sio jambo la kawaida. Wanangu maskani wanasemaje? Niko na washikaji zangu hapa, nakuaje mzee? Kama kawa hapa, safi, harakati, baridi, show kali. Niambie mzee.
Bomba kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramso Hai.
Ramso.
Hai.
Ramso hai.
Hai ya juu.
Haya sawa. Mzee bwana, mimi swali langu moja tu. Ulishawahi kuona mtu anakula mchanga kama chakula?
Si rahisi kwanza mtu kula mchanga.
Wewe uamini kabisa?
Na labda nimuone anaweza kuamini.
Du, kwa hiyo ukubaliana hicho kitu.
Huenda labda inawezekana, lakini kwa sababu umeniambia mtu anakula mchanga, inabidi sasa nipate ushuhuda ni mtu anakula mchanga kweli?
Yupo. Wewe ukipewa shilingi ngapi unaweza kula mchanga?
Ni ngumu kwanza kula mchanga.
Sio kitu cha kawaida.
Si kitu cha kawaida.
Sawa, mzee inakuwaje hapa?
Oya gudi kama kawaida.
Kama kawa. Show kali.
Show kali.
Bwana, nipo kitani kwenu na mnaishi na mtu ambaye anakula mchanga, kitu ambacho sio cha kawaida. Wewe kama una maoni gani?
Huyo mtu anaonekana, anawezekana huyo mtu akawa sio mtu binadamu wa kawaida huyo.
Ah, binadamu bwana.
Huyo sio binadamu wa kawaida, binadamu wa kawaida hawezi kula mchanga huyo.
Acha utani basi.
Inawezekana akawa na mapungufu au huyo akawa kama kini macho fulani anatuchezea mchezo.
Bwana wanangu wamekataa. Mimi sijui nimalizie na mwanangu mwingine wa mzee, mbona shwari? Nganga wewe inakuwaje mzee?
Sana sana.
Kama kawa. Mbona mtaani kwenu kuna jamaa ambaye anakula mchanga hapa? Ushakusikia kwani?
Ah, amna, sio kweli. So like sio kitu rahisi.
Sio kitu kirahisi.
Yeah.
Wewe unakataliana na mimi kabisa.
Ah, sio kweli.
Bwana, wanangu wote wamekataa kwamba sio kweli, hakuna mtu ambaye anakula mchanga. Sasa mimi kwa sababu ni Mswahili na nimetimba Uswahilini kwa wanangu, mimi nakwenda moja kwa moja mahali husika ambako anaishi muhusika mwenyewe, ambaye tutakwenda kupiga naye story na atatuonyesha jinsi ambavyo yeye anakula mchanga, kwa sababu ya wanangu ambao wamegoma, wamekataliana kabisa na mimi. So hata wewe ambaye unaitazama Bona TV, naamini kabisa una shauku ama una hamu ya kuona huyo mtu anakulaje mchanga. So tuanze tukamuone, mimi naelekea sehemu husika kwa mwenyewe mwenye mchanga wake bwana.
Jiwe la Uswazi.
Mwache endelee tupite.
Basi. Yes, bana mtazamaji wa Bona TV, umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako jinsi gani jamaa ambavyo ana uwezo wa kula mchanga. Yani anakula mchanga afu anasukumizia na maji. Mtihani kidogo, lakini ndio hivyo bwana. Maana wengine tusingemletea hii mngesema hey, sasa ndo kala sasa hapo. Lakini Watu wa maeneo haya pia wamekuwa hawaamini kwa kile ambacho kilikuwa kinasemekana, lakini wenyewe pia ndiyo moja ya mashuhuda ambao wameshuhudia jamaa kila mchanga. Sasa mimi niko na jamaa wangu, niko na brother. Brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Unaitwa nani?
Baraka Zakaria.
Baraka Zakaria.
Yes.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza Geita.
Mwanza Geita. Bwana, watu wa Mwanza mimi nawasalimia. Tuseme tu kazi iendelee. Sawa. Umefanya tukio la ajabu sana. Si kawaida kwa mwanadamu kula mchanga kama wewe ambavyo unakula. Ulianza lini hii tabia?
Hii niseme toka nilipokuwa nikiwa mdogo nilikuwa nkila. Yes, nilikuwa pia nkila na wengine ambao tulikuwa tukicheza wote kama unavyojua mchezo wa utotoni. Ila nilivyoendelea kula na nilivyoendelea kujitambua nikajikuta mimi nakula ila wenzangu wakila unawazuru. Ila mimi ile hali ilivyoendelea mimi nikawa nakula ukawa haunizuru, kwa maana ndo maana leo naweza kula.
Mpaka leo unaendelea kula.
Yes.
Hujawahi kudhurika kwa chochote?
Sijawahi.
Da, sawa. Mtazamaji ambaye anaitazama Bona sasa hivi, analitazama Jiwe la Uswazi, kuna mambo mengi atakuwa anajiuliza sana kwenye kichwa. Inakuwaje na nini? Ukiachana na kula mchanga ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukila?
Tofauti na hicho hakipo, ni mchanga tu.
Ni mchanga.
Labda chakula kingine kama ugali, labda ubwabwa inawezekana.
Ugali unaweza kula kilo ngapi?
Ubwabwa, ugali. Ugali hata nusu.
Nusu. Ubwabwa?
Ubwabwa hata nusu, nusu tuseme.
Wali nusu.
Wali nusu nusu.
Unaweza kumaliza. Sawa. Lakini sio jambo la kawaida. Napata picha wazazi, ndugu zako wanakuchukuliaje wakikuona unakula mchanga kama hivi?
Yaani iko hivi. Cha kwanza mimi kwanza ndugu zangu sidhani kama pia wanafahamu hili. Kwa sababu ni muda mrefu pia sikuweza kukaa nao sana. Maana nilivyoweza kujitambua ndo nikafika huku Dar es Salaam, maana ninakaa miaka kama 18 hivi nikiwa huku. Sasa sio rahisi kuelewa kwamba mimi na ndugu yao nakula mchanga. Ila labda ukiwakumbusha wanaweza kukumbuka, lakini mimi ilitokea tu ikawa kama kitu kukumbuka mimi. Ndio maana nikasema hebu ngoja nijaribu, mbona utotoni nilikuwa nakula mchanga na ilifikia kipindi nikajitambua ukawa haunizuru. Sasa katika mabishano ya watu kuna mwingine anaonyesha labda kule kufanya sarakasi, kufanya kitu fulani, na mimi nikasema bwana mimi na uwezo wa kula mchanga yeye. Na ndio maana nikawa nakula ule mchanga, watu wanaona, wanashuhudia, wanapiga pichani. Sasa ikatoka hapo. Sasa ndio maana naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi siwezi nikajua kama kwa kule wao wanaweza kufahamu kwamba mimi nakula mchanga.
Sawa, una familia labda una mke na watoto na nini?
Bado.
Hujaoa? Jamani, brother yuko single, hajaoa, kwa hiyo mnaweza mkaja, mnakaribishwa. Jimbo liko wazi brother.
Yes.
Muelewe kwamba wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Wai nafasi iko wazi. Lakini yupo mtu wa karibu na yeye ambaye anaishi naye, tunaweza kupiga naye story na yeye akatuelezea alifahamiana vipi na mtu huyu, na baada ya kushuhudia siku anakula mchanga alichukuliaje yeye kama yeye. Brother, unaweza ukaja tukazungumza. Kaja huko bwana. Meneja. Wakati nakuja bwana, watu nimesikia wanakuita meneja, meneja, meneja. Sasa tuambiane hapa. Una meneja watu wanakula mchanga, una meneja nini bwana?
Mwanzoni nilikuwa na support waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, nilikuwa na lebo yangu, lakini kulingana na vitu vya hapa na pale, mambo yakaenda sivyo ndivyo, kwa hiyo nikawa nimesitisha. Ilikuwa inaitwa Tutalipo Promotion.
Sawa. Mimi nataka kufahamu ulifahamiana vipi na bwana ni Zakaria? Ni Baraka Zakaria. Ulijuana naye vipi mpaka mwisho wa siku ukawa ni mtu wake wa karibu katika jiji la Dar es Salaam?
Huyu Baraka Zakaria kwanza kabisa naye alikuwa ni miongoni mwa ile lebo ambayo nilianzisha. Kwa naye pia alikuwa miongoni wa alikuwa anategemea ni msapoti kwenye gospel. Yeah, kwa hiyo nimemfahamu kipindi ambacho niko kwenye lebo na yeye akiwa anatamani kufanya gospel isonge mbele. Kwa hiyo nianza kufahamiana naye pale.
Sawa, siku ya kwanza kabisa unagundua kwamba jamaa sijui ni yekaje, sijui ni kipaji, sielewi, lakini siku ya kwanza ambayo unagundua kwamba jamaa anakula mchanga, ana uwezo wa kula mchanga na usimdhuru, ulichukuliaje wewe?
Kwanza kabisa siku ya kwanza nilivyosikia mimi mwenyewe sikuamini cha kwanza.
Alafu cha pili ilinifanya nianze kufuatilia maisha yake kwa ndugu zake, kwa jamaa na marafiki wa karibu before ya mimi. Kwa nikagundua kwamba ile hali ni kweli na inaonekana alianza kula mchanga akiwa mdogo. Umri wa kujitambua unafahamika, mtu anaweza kufanya tukio bila kusahau kuanzia umri wa miaka 4, 5 hapo. Kwa hiyo nikapata hiyo taarifa, nikafuatia, nikasema okay sawa. Lakini nilivyogundua hilo kwamba mimi nikamwambia hapana, kama umeweza kula mchanga kwa hapa duniani ni watu wachache sana wanaweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanaona hiki kitu cha tofauti. Kwa mimi nimeona tofauti, lakini yeye kwa anachukua ni kawaida. Kwa hiyo nikamwambia bra, mister, hii sio issue ya kawaida. Kama wewe unahofia, acha mimi nitangulie mbele. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona ni jambo la kawaida. Kwa ni kawaida. Ni kawaida, ni kawaida. Nikaja okay sawa, ndo kama hivyo. Ba media zikaanza kutuona, watamani bwana, ni kweli, ni kweli, hapa kama ndio kweli, basi tutakuja, ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni short kwamba hata yeye mwenyewe pia alikuwa hajui kama yeye alikuwa anachukua jambo la kawaida. Unajua unaweza ukafanya kitu afu yani kama ukajua usione ajabu. Kaambia mister, kama una uwezo wa kula ndoo lita 20 ya mchanga, hiyo sio jambo la kawaida. Alafu pia labda pia kuna maswali mengine labda mtu anaweza kujiuliza kwamba je, wakati anakula inawezekanaje anavyoenda uani? Inawezekanaje? Kwamba tukumbuke kwamba mmeng'enyo huwa sio vyakula vyote vinavyomeng'enywa, si ndio? Kuna baadhi ya vyakula vinatoka kama jinsi vilivyo. Mfano ukimeza hindi zima, maharage. Kwa hata hivyo wakati anakula kwa kuna baadhi ya mchanga kama mlivyoona hapa, kuna mwingine ulikuwa unatoka lakini uliotoka ni mchache sana, uliobaki tumboni ni mwingi. Kwa hiyo atakapokula chakula kwa utatoka kwa njia ya haja kama kawaida. Kwa na haimaanishi kwamba anapokula mchanga ndoo nzima kwamba na chakula ataweza kula labda kilo nyingi kama ulivyokuwa unafikiria. Hapana, anakula chakula cha wastani, kama ni nusu, kama alivyosema ugali nusu, ya labda wali nusu, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndo mchanga lita 20 anamaliza.
Lita 20 anamaliza na bila ubishi kabisa.
Jamani, kuna mtu yoyote ana mashaka na hili? Na kama una mashaka basi tunakukaribisha. Tuwekeane hata hela. Mimi nataka nibeti bwana kwenye hiyo lita 20.
Wanaobisha hapa wapande dau. Mchanga si hapo. Tunapima ndoo moja ile lita 20 ujazo tunaweka hapa. Kwa wanaobisha labda tu wainuke bwana mimi nabisha, afu waweke kidau.
Kuna mtu ana hela hapo? Wananchi mpo au mpo? Mpo wapi? Mbona siwaoni sasa? Kwenye swala la hela mpo kimya? Sawa, sasa una mpango gani wa kuendeleza hichi ambacho kipo kwa Bwana Baraka? Una mpango gani ambacho wewe kama wewe mtu ambaye unamsimamia na nini, unamuongoza kwenye njia, kwa sababu sio jambo la kawaida, lakini pia Watanzania ama nchi inaweza kumtumia kama kivutio, maana ni jambo la kustajabisha kiukweli. Ndo lita 20 hapa mtihani kidogo, unajua. So ubwabwa ni mchanga, tuelewane, ni mchanga. Una mpango gani wa kuendeleza hichi kipaji?
Lengo kubwa ni kwamba afike mahali ambapo aweze kuendesha maisha yake. Cha kwanza kabisa natamani kumfanya awe ambassador. Unajua mchanga waga unaweza kutengeneza cement, unajua hiyo? Kwa hiyo tunatamani afike mahali awe mtu fulani ambaye Tanzania imfahamu, wachukulie hii ni kama kipaji. Najua wengi sana hata wanaotazama hapa wanaweza wasiamini, lakini au aidha wanaweza wakasema ni mazingaombwe. Hapana, huyu ana imani. Huyu ni mlokole kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wanaweza kusema bwana aba huyu bwana ana mapepo. Yaani hata hapa unaona kwa huyu ana mapepo. Lakini hapana, kwa muda ambao nimekaa naye mimi na tumeshikana mambo haya na yale, nikawa nimeshagundua kwa hana mapepo wala hatumii mazingaombwe. Kwa lengo langu moja ni kwamba kushirikiana na media kuhakikisha kwamba anafika hatua fulani ambayo atambulike, pia Tanzania imtambue, dunia imtambue kama ona kuna mtu fulani wewe na fulani ambao anaweza kuwa balozi wa vitu mbalimbali vinavyotokana na mchanga.
Sawa, turudi hapa kwa Bwana Baraka. Mzee baba, mimi nilivyoona unakula mchanga hapa, sijataka uendelee sana kwa sababu nilichokuwa nakitaka nimekipata. Na mtu wako wa karibu hapa amezungumza kwamba una uwezo wa kumaliza ndoo ya lita 20 ile. Mzee, uko tayari?
Yeah, niko tayari. Niko tayari.
Lita 20.
Lita 20.
Za mchanga. Lita 20 za mchanga yuko tayari. Unawaambia kitu gani wa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Jiwe la Uswazi, lakini pia kupitia Bona TV kwa hichi ambacho umekifanya?
Mimi ninachowaambia ni hivi. Cha kwanza natanguliza kuwaomba, maana watu wengi labda naweza nikaanzia kidogo, watu wengi wameweza kunipa ushauri ya kwamba hiki kitu kweli ni kitu ambacho ni cha tofauti. Kiufupi mwenyewe niko sijui kama ni cha tofauti.
Unaona tu kawaida.
Kawaida tu yani.
Kama kula ubwabwa.
Yaani vile tu yani. Ila kutokana kwamba watu wengi walivyoendelea kukiona na walivyoendelea kuniona nikifanya hili jambo, wameweza kusema bana, kwa hali hii sio ya kawaida, ikibidi kweli ungepata hata sapota yoyote wa Tanzania kama wanaguswa waweze kufanyia hata kitu chochote. Mimi naweza nikasema kwamba kwa mimi niko nawaomba kama kuna support yoyote wanaojua kwamba Tanzania ni sehemu ya ni moja inayoweza kupatikana vipaji kama hivi pia. Kwa maana na mimi naweza nikasema nami sio mimi, ni Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiki na mimi ni kipaji ambacho labda ni Mwenyezi Mungu aliyonitunukia. Mimi niwaombe tu kwamba kama kuna support yao yoyote, mchango wao wowote, sehemu yoyote, mimi niko tayari kuweza kuwafikishia hili jambo na kuweza kulifanya hili jambo kwa pamoja mimi na wao.
Unaweza ukathibitishia Watanzania kwa roho ya ujasiri sasa kwamba una uwezo wa kula mchanga lita 20. Unaweza kuwaambia sasa kwa kauli yako mwenyewe kutumia nguvu yako na uthubutu wako.
Ya, naweza nikala lita 20 ya ndoo ya mchanga. Ya.
Kama kuna mtu anabisha,
Kama kuna mtu anabisha. Kama kuna mtu anabisha haina shida, naweka dau.
aweke dau. Tuweke dau. Mimi niko upande wa brother hapa, naamini anamaliza. Sijui nyewe mko upande gani, sawa? Bwana, hii ilikuwa ni Uswazi, Jiwe la Uswazi, na brother ameonyesha kitu kikubwa sana. Lakini bwana, wakati nakuja nilipitia maeneo fulani ya maskani kwa wanangu bodaboda pale. Wao wakaniambia huyo mtu atakuwa ni jini, huyo ni zombi, haiwezekani. Sasa nawarudia tena upande wa pili, naenda kuwauliza wameamini? Mzee, inakuwaje? Kama kawa.
Kama
Umeshuhudia huu mtanange ambao ulikuwa unaendelea hapa?
nimeshuhudia kweli.
Mzee, umeamini kwanza?
Nimeamini kweli, nimeona kwa macho yangu, nimeona kabisa mtu ana uwezo wa kula mchanga.
Hujaona kama kuna tatizo?
Sijaona kweli, nimeamini kweli.
Umeamini kweli?
Eh.
Kwa hiyo uko radhi hata kutoa dau kwa yule ambaye anabisha.
Eh, kweli.
Haya, tuje hapa kwa mzee baba. Mzee, inakuwaje?
Maka fresh good.
Kama kawa? Sio kali. Umeona mchanga umenania bwana?
Nimeona ndio
Umeshuhudia mwenyewe. Una kipingamizi chochote?
kabisa, sina mashaka.
Una mashaka? Wewe mtu akikupa shilingi ngapi unakula mchanga?
Hata shilingi ngapi siwezi kula kweli.
Huwezi kula. Sio kitu cha kawaida.
Ni kitu ambacho sio poa yani.
Cha tofauti. Hapa unakuwaje mzee?
Fresh.
Umeshuhudia baba?
Nimeshuhudia, nimeona kwa macho yangu.
Umeona kwa macho yako.
Eh.
Hamna janja janja.
Ah, mna janja janja, mna punja punja.
Wakati unasikia jamaa ana uwezo wa kula mchanga, ulikuwa unafikiria nini wewe?
Kwanza nilikuwa nabisha, siamini.
Ndio maana ukaja kushuhudia.
Eh, nikaja kushuhudia kwa miguu yangu.
Na umeshuhudia.
Na nimeona.
Basi mimi nakutuma kama balozi kutoka Uswahilini K Mziwanda, nenda kawafikishie habari kwamba kuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kula mchanga lita 20, na kama kuna mtu anabisha mwambie atutafute afu awe na mtonyo wa kutosha.
Poa, nitafikishia.
Wewe ukawe balozi wetu. Basi sawa, bana, lilikuwa ni Jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, Mziwawi Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanganiano. Siku hizi wananiita mkemia mkuu, nilikuwa maeneo ya Kigamboni. Tumekuja kupiga story na moja kati ya Mtanzania mwenzetu ambaye kiukweli sisi tunachukulia kama kipaji kwa kile ambacho amekionyesha na amethibitisha kwamba ana uwezo wa kula mchanga lita 20. So kama una chochote wewe drop comment hapo. Kama kuna mtu ulikuwa unafikiria kuna mazingaombwe hakuna janja janja, na kama unabisha basi sisi kama Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi tunakwambia weka mpunga alafu tuje kupiga naye story hapa. Of course, mimi niseme nimemaliza, sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Maestro, mimi ni Mziwanda. Tukutane tena next week.
Jiwe la Uswazi. Swazi.